Karibu ndugu mtazamaji wa WWM TV, kama unavyoona tuko hapa mjini Baraka kwenye kata ya Kazinga Kaskazini. Nafikiri kwamba mambo ni mazuri. Ukicheki upande wangu wa kushoto unaona viongozi pale wa WWM TV. Vile vile kuna baadhi ya viongozi wengine ambao ni mapasta wa kanisa tofauti, na baadhi ya watu ambao mnawaona hapa ndugu mtazamaji, ni watu ambao haswa wanakuwepo na ile furaha kubwa, kwani leo ni siku ambayo wanatoa wale watawa. Jina langu mimi ni Patrick Semanuke. Basi nitakutakia uendelee kujiunga nasi na kila matokeo nafikiri kwamba utazidi kuyapata moja kwa moja kupitia WWM TV. Na wakati wote, karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pokea pasa kuwa njema kwenye huduma wako. Sawa. Askari basi. Jitahidi kuwa askari basi. Sawa batele, unaweka mbili. Unaweka mbili batele. Unaweka mbili. Unanipa deuxième batele. Unaweka mbili. Unanipa deuxième batele. Weka moja. Weka moja. Weka moja. Weka moja. Batele, weka moja.
Anga wabotiwa na mwana
Kujiinua katika nchi ya Kongo. Ninaamini Yesu utaendelea kuwashusha na vile vibaraka wa shetani ambao wanaendelea kujiandaa ili kuharibu Kongo. Yesu Kristo endelee kuonekania, washindie wana wa Kongo, uendelee kuwa pamoja nao. Mwamba wetu kimbilio na msaada wa karibu, kwa maana hatuna lingine jina kubwa, jina njema, jina la faraja, jina lipitalo majina yote ni jina lako Yesu Kristo uliye hai. Wewe ndiye mkuu na wewe ndiye msaada wetu wa karibu. Tunakualika Masia, endelea kuonekania nchi ya Kongo, mwenyewe endelee kutatua mzozo. Basi mwamba wa karibu utuonekanie, maana wewe ndiye kamanda wa vita, na anayehusika na vita ni wewe Yesu Kristo, anayehusika na salama ni wewe Yesu Kristo, anayehusika na amani ni wewe Yesu Kristo. Basi tunaacha maprovinsi yote mikononi mwako, materitwari yote mikononi mwako, na nchi mzima mikononi mwako, mwenyewe utende kazi. Ninaamini Bwana utaendelea kutenda na utaendelea kufanya kama ilivyo mapenzi yako. Naomba hivi kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo uliye hai. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa sababu tumepata nafasi kufika katika ibada lako. Hili ni ibada takatifu. Wakati kama huu tunawaweka watu wako mikononi mwako uliowatenga kwa mida, ili uweze kuwafundisha na kuzungumza pamoja na wao, na kabla hawajatoka nje kuona jua, kuona watu wengine wengi, tunawaweka mikononi mwako Mungu, wabariki, wape nguvu, wape ujasiri, wape mamlaka, kila ambacho kinachoweza kuwasumbua wakati watokapo hapa mji. Baba, tunaomba ukifunge kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Tunahitaji kuona mkono wako, tunahitaji kuona utukufu wako. Saidia watu wako Mungu, shetani asipate nafasi kwao, maana uliwatenga muda ukaongea nao ukawafundisha mambo mengi, na sasa Mungu wanataka kutoka nje ili kwamba waweze kuwekewa mikono, ili kwamba waweze kuingia katika huduma yako ya unabii na uinjilisti. Kwa hiyo Baba yetu, tunawaombea muda huu na saa kama hizi, mkono wako Mungu na baraka zako ziwe pamoja na sisi hapa. Tunaomba ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amena.
Bano batotela balena mati mama itomona
Haleluya.
Haleluya. Wadada haleluya. Vijana haleluya. Wababa haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ai tata. Ai mwana lotoi. Pepo ya balalai. Ruka tukuka Wangena kilimanga abejawahi kwelo tata imani.
Asante sana. Kwa hiyo ninaanza kukaribisha wageni. Tega masikio yako, usiseme kwamba hawakunikaribishaka, kwa sababu kuna watu kama akukaribisha woga anajisikia kibaridi katika mkutano. Basi tunaanza na watu wa serikali, tunaanza na mzee wetu chef de quartier na kamati yake yote wasimame kwa heshima na taadhima ili mkutano uwakaribishe. Ikiwa wamekwisha wasili, chef de quartier na kamati yote mzima wakalinga nao, naona bado hawajawasili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe sana. Batutamule mutaona mumangotaona. Amen. Asante sana. Ninamkaribisha mkuu wa waja, sitoweza kusema Kiswahili sana, nitasema Kifaransa. Chef wa affaires sociales. Affaires sociales. Naona mzee wangu hajawasili huyo. Ninakaribisha mkuu wa ANR Baraka. ANR Baraka. Naona wazee bado wako makazini huko. Siku ya leo ni siku ya Ijumaa, ingekuwa siku ya Jumamosi wote wangefika mapema. Haleluya. Namkaribisha mkuu wa polisi. Mkuu wa polisi hajafika. Mkuu wa jeshi letu la taifa FARDC hawajawasili. Watu wakubwa wakubwa hawa. Ikiwa watu wa serikali bado wako kwenye ofisi, basi ninashuka. Ninakwenda kukaribisha kanisa ambazo tumezialika. Kanisa la kwanza kabisa ni kanisa la mtumishi Furaha Waombe, askari mwepesi huyu anajiita hapa. Kanisa la Parabole Baraka. Parabole, wachungaji, hebu shangilia wachungaji. Jamani, inapendeza ipendeze. Tamuna yamo oyawa yele manga. Mumangoka ola. Batu bali mwaza wa waombe tabashie ba yamo oya. Amen. Asante sana, ninakaribisha kanisa la Holiness. Holiness, kanisa la Holiness ikiwa wameshafika, wakaribie. Naona bado hawajawasili. Nakaribisha kanisa la Yesu Kristo. Kanisa la Yesu Kristo, mzee Fundi uko wapi? Uko wapi? Mtaka. Unapokaribishwa unasimama mchungaji, unapepea hata mkutano. Wakati hautosimama nitajua hukushuka. Na ndani muna mwana wa Holiness, utakuwa umejinyima baraka mwenyewe. Na kwenda kukaribisha kanisa la Yesu Kristo. Hawajawasili, nakaribisha kanisa la eneo la makimbilio, wanaitwa Gosheni kwa Kiingereza. Gosheni.
Hawajawasili. Kanisa la Gosheni Kalinga hawajawasili. Tunaenda haraka haraka, vyumba ni vingi. Tunakwenda kushuka, tunakaribisha watu wana wa manabii wale ambao wamesimamia kundi la wana wa manabii kwa kuseti na kushuti kutoka Uvira. Hebu shangilia wa watu wote wametoka Uvira, wamelipa manauli. Ikiwa ninasimama kwa nguvu sana hapa ni kwa sababu ya kundi la wana wa manabii. Haleluya! Na mimi ndio kiongozi wa wana wa manabii Tanzania. Ukiniona Kongo ndio kiongozi Tanzania. Mambo yamenoga hapa. Basi ninamkaribisha mkuu wa wana wa manabii kitaifa, mkuu wa wana wa manabii katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa heshima na taadhima. Karibu mzee, karibu mzee na kamati ya Fizi na sekta ya Mtambala, ikiwa wote wamewasili, basi karibuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakaribisha mzee wangu mchungaji, tena baba yangu, napokaribisha Nuru. Abenta mama na bema na Nuru hao. Nuru simama tena bakuona baya kuona mama simama Nuru. Ibale balole balimana na mone. Eko bigo ya bibo ma. Byomba byose byao. Nisokaribisha sasa majamaa. Ninakaribisha jamaa, nakaribisha jamaa la mtawa Rebeka, Mama Charlotte anaitwa leo Rebeka, kama wa baba na wa na wa bwana wao wameshawasili. Piga maasa, piga maasa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee amesimama mbele, ndiye baba wa mke, na yule akasimama nyuma, imwene wake machi lwanji lolo wake lwanji iojiwe amchwa oma ayo chanji wemanda. Asante sana na furahi kwa sababu naona baba yangu amefika, baba mwenye mtawa wake pamoja na lwanjilo wake amefika. Haleluya! Hebu tumekwenda na jamaa ya pili, jamaa ya dada Dina. Dada Dina kwa leo anaitwa Miriam. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tunaenda na jamaa la dada Salima, kwa leo anaitwa Nyota. Nyota inang'aa hiyo, na kweli ukimwona utasema alimutata. Jamaa la Nyota ile eko Mbongwe. Haleluya! Hapa mtashangilia Mbongwe. Abatawatandiwe kama mwana bibapendeza pendeza babo bana bashikita bapendeza ndio tonase kwa bibi botenda yeke wa wiki yobe na bobo etimo na babo bana bafurahi ebuye bao kabale le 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 le. Bibi mama. Nakaribisha mzee wangu. Ono mzee nicho karibisha karibisha we mamba. Wake mwana wito na wa watawa. Jamaa ya mama Paulina. Hebu simama ikiwa mzee, haleluya, shangilia huyu mzee. Huyu mzee ametupatia mwanaye Paulina kama ni kupata. Bwana Yesu asifiwe. Nakaribisha huyu baba yangu, ndiye ninaita katika lugha ya Kiingereza sponsor. Batu bakongo tabona manyengereza. Nisitendembe Swahili ola mzamini. Mbele mazamini ya batawa. Batawa ba matawa. Awo bila ngale bolonde ilishamarule mabatawa mango wako wako. Jamaa au familia ya mama Celine. Baba yangu kama ameshawasili. Tata Lolole, tata shukuru. Tata shukuru mkutano wao wa bongo wangu. Ewa kama chitale hivi. Selina wabella malole tano tasalimia. Na kamati ya kiwote. Karibu mzee, mtoto wake. Shangilia, shangilia wazee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na labda mzee ana neno la kusema. Karibu mzee kwa heshima.
Hamjambo. Nashukuru kwa kupata muda kama huu kusimama mbele yenu kwenye jukwaa.
Kwa jina nitajitambulisha kidogo. Kwa jina naitwa kwa jina Batmodeste, kama vile kiongozi makamu wa kijiji hiki. Na kama nimefika nyuma, sisi ni watu ambao tunashughulika sana na hali ya mazingira ya afya ya binadamu, kama vile mganga, tunahudumia watu kwa ajili ya ugonjwa zaidi sana wa kipindupindu. Na kabla sijaongea mambo mengi, nasema karibu, karibu, karibu. Aseni, Mungu awe pamoja nanyi. Na jambo la pili ni kuhusu hali ya usafi. Nasimama hapa kama vile
Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia Baba. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Lokibo. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia Baba.
Prepare bien hivi, angekuwa natayarisha hata kunipunguzia tu majiga. Hata tunachukua kama kitu dans 5 minutes, dans 2 minutes tunarusha.
Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Masia. Hata wanyama wazima mbele zako Baba, viumbe vyote vinakuabudu, wewe Masia Baba. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Mtazamaji, kama jinsi unavyoona ndio waswa wanataka kutoa watawa, na ni hawa ambao waswa wachungaji wanatangulia mbele haswa. Baada ya wachungaji, nafikiri kwamba watawa watakuja kufuatilia nyuma. Ndio ndugu mtangazaji wa WWM TV, kama unavyoona wachungaji wanachukua msafara ambao wanatangulia mbele na haswa watawa nao wanafuatilia kule nyuma, ambapo watajielekeza sehemu husika ambapo haswa wataweza kuwatambulisha baadhi ya watu mbalimbali ambao wanapatikana sehemu kama na hii. Basi nitapendelea zaidi sana uzidi kufuatilia WWM TV kwa muda na nyakati kama na huu.
Niwakaribishe wa journalist wa WWMTV, ni radio ya wana wa manabii com. Kama mnawaona wa journalist hapa wanafilme mkutano, ni ya huduma ya wana wa manabii. Nimkaribishe kwanza journalist wa hapa Baraka. Karibu ndugu, kama una neno la kuongea.
Jambo.
Jambo sana.
Ndio, kwa jina naitwa Patrick Simonu. Mimi ni mtangazaji kwenye WWM TV. Kwanza nawashukuru nyote ambapo mliweza kujumuika hapa kwa siku ya leo, hasa kuja kuwatoa watawa wetu kwa siku ya leo. Nafikiri kwamba kwa niaba ya WWM TV hapa mjini Baraka, hususan hapa tarafani Fizi, tunapigia asante.
Nimkaribishe journaliste wa WWM TV Uvira. Amen. Yaani ni radio ya wana wa manabii tayari tumefungua succursale hapa Baraka na Uvira. Katika mikutano yote watakuwa wanakuwepo. Hata wewe katika mikutano yako una wahalika, unawasiliana na kiongozi wa hapa Baraka wa territoire ambaye anaitwa Mkanja Elmwenda, yuko hapa. Tutawasiliana, wanakuja kufilme hivi, wako en direct na television nationale. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kiongozi wa wana manabii territoire yuko hapa, ndugu ndio huyu hapa. Kiongozi wa wana manabii sektere ya Mtambala yuko hapa, ndio huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niliyesimama ni kiongozi wa wana manabii nchi ya Kongo. Amen. Tuseme neno la Mungu. Naomba mama yangu aweze kuomba kabla ya mambo yote. Omba Mungu.
Muumba wa mbingu na nchi, asante kwa sababu umetufikisha mahali hapa, na sasa ninamweka mjoli wako katika vitanga vya mikono yako. Wewe uliye ndani yake, simama wewe ujitangaze kwa wana wako, na yeye atumike kama chombo. Kwa Yesu Bwana tunaomba na kushukuru, amen.
Ni ipi na sadaka ni ipi? Amen. Ni mambo mawili ya Kiswahili ambayo yako tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Mwanzo 4 kuanzia 2 hadi 10. Kijana asome hapa. 4 mstari wa 2 hadi 10.
Tunasoma Mwanzo sura yake ya 4 na mlango wa 2.
Microphone ziko mbili na hapo kuna beti zingine. Ile ingine microphone iko wapi? Peleka pale.
Hao mnawaweka weka hivyo wanataka kuanguka.
Haya, tunasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu Mwanzo sura yake ya 4 na mlango wa 2 hadi wa 10.
Uwe akapuita baba.
Biblia inasema kwamba akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. 3. Ikawa hatimaye Kaini alileta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. 4. Habili naye akaleta mazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. 5. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? 7. Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. 9 na ndio mwisho. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kitabu hiki hatuwezi tukafanya historia sana, maana haitusaidii. Lakini yule ndugu yetu Musa tumuone kama Musa alikuwaje kwa kifupi tu, na wala sijasema jina langu. Asante Roho Mtakatifu. Jina langu ni Abatiana wa Lumono, ni mchungaji. Mimi ni representant legal adjoint wa kanisa la Para, mwenyekiti wa Ona Manabii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini representant na mwenyekiti, sitaenda na vifaa kwenda mbinguni, takwenda katika ardhi na roho inamrudilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kilichosababisha hivyo, nilikunja magoti muda mrefu, miaka 38 tunamlilia Bwana katika mavumbi ya ardhi. Jina la Bwana libarikiwe.
Msalaba wa Yesu wemika, nani ataubeba msalaba?
Nasoma. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na Aroni na wanawe, waambie hivi ndivyo mtakavyobarikia wana wote wa Israeli. Mtawaambia, Bwana Mungu akubarikie na kukulinda.
Bwana Mungu akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani siku zote za maisha yako duniani. Katika sheria za kinabii, hawa wasaidizi au mafuta huwa hayawezi kufika kwenye kiwiliwili. Sasa nyote mmekaa hapa, mmeandaliwa, mafuta yanateremka kwenye kiwiliwili. Hii mtu anwa vipi? Sisi tunapaka mafuta, kuna mafuta ya kupaka na kuna mafuta ya kumimina. Hawa tunawamimina mafuta, hatuwapakai mafuta. Aliyepakaliwa mafuta ya chupa ni Sauli, lakini Daudi alimiminiwa mafuta ya kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na Haruni na wanawe, waambie hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wote wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana kuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili popote uendapo. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani siku zote za maisha yako duniani. Hivi ndivyo mtakavyoliweka jina langu juu ya wana wote wa Israeli, nami nitawabarikia. Kwa nini nimempaka mafuta kutoka mikononi mwangu? Kwa sababu huyu bado ni binti kidogo, hatuwezi kumpaka mafuta ya pembe, ni kumdispose mbele ya shetani. Maana yake katika kiwango cha roho hajajua mema na mabaya. Amen.
Amen.
Kwa hiyo akae katika hali ya kuandaliwa. Yesu alipokuwa mdogo, Mungu alikuwa na uwezo wa kuua Farao, wa kuua wote wa kina Herode, lakini alimwambia Yusufu, mkimbize huyo mtoto kwa sababu bado hana uwezo wa kushinda Ibilisi. Mkimbize aende naye wapi? Misri. Amen. Najua ni mnaziri wa daraja la pili, lakini bado anapaswa kutumia huduma ya unaziri ili kuhalalisha ubikira wake mbele za Mungu. Ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na awape mvua ya umande wa mbinguni na ya vinono vya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa wawatumikie tangu leo na makabila wawasujudie. Muwe Bwana katika ndugu zenu na wana wa mama zenu wawasujudie. Atakaye walaani Mungu hawezi kumlaani, na atakaye wabariki Bwana awabariki watu hao. Amen.
Amen.
Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wenu kukuleta katika nchi aliyowapia baba zenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji. Bwana atawapeni miji mikubwa mizuri msioijenga nyinyi, na vyumba na nyumba zimejaa vitu vyema vizuri msiozijenga nyinyi, na nyumba zimejaa vitu na visima vimefukuliwa msivyovichimba nyinyi. Mtakunywa maji yake, na wale adui zenu wajiandae kunywa maji kutoka mbaraka wenu. Ndipo mjitunze miguu yenu, msije mkasahau Bwana aliyewatoa katika nchi ya dhambi, katika nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Mche Bwana Mungu wenu, ndiye mtakayemtumikia na kuapa kwa jina lake.
Msifuate miungu mingine katika miungu ya mataifa mtu iliyowazungukia, kwani Bwana Mungu wenu aliye katikati yenu ni Mungu mwenye wivu, isije ikawaka hasira yake juu yenu ikawaangamiza. Leo na mbele za watumishi wa Mungu na makuhani hawa walio mbele za Mungu katika madhabahu haya, nimesimama kwenye nyumba nikiomba katika jina la Yesu. Pokea vipawa, pokea karama, pokea matunda 9 ya Roho Mtakatifu, roho wa maarifa, roho wa hekima, roho wa ufahamu na ujuzi. E Mungu wa baba zetu, ulitumika na wazazi wetu wakapanda milima wakateremka, walikuwa na mwogo mikononi, wakanyeshewa mvua, lakini walikufa. Mungu hautatoa mbaraka kwao. Wakina Paulo Sumba, wakina Daniel Pete Moja, wakina Petro Makongo, wakina Elia Yuma, wakina Misabeo, wakina Petro Sanja, hukuwalipa Bwana, ukasema utalipa sasa kizazi chao, na kizazi chao ndio hiki ambacho nakileta kwako, uweze kuwabariki hawa, walipe kazi ya mikono ya baba zetu, maana walinyeshewa mvua, hawakupenda kwenye moto, hawakupanda magari, walisafiri kwa mguu. Na kizazi hiki leo tumekisogeza kwako, Mungu aweze kuwabariki katika jina la Yesu. Uwe pamoja nao hao. Rebeka, ubarikiwe kwa watoto na uchonge mguu wako katika mafuta. Tumekusogeza mbele za Mungu na kutangaza rasmi mbele za makabila na mataifa. Ubarikiwe na Mungu. Mungu akubariki. Utakanyaga sumu ya fira nange isikuzuru. Roho Mtakatifu.
Tukaenenda mlimani. Tulipofika kule ilikuwa mida kama ya saa 3 ya asubuhi tu. Kwanza tulikuwa tungali tunaimba nyimbo mbili zile za kuambia Mungu tayari tumefika mlimani. Na pale pale Mungu.
TV kama ilivyo ada, katika miondoko ambapo hasa iliweza kupitika leo hususan kutoa watawa nje, na kiongozi atakuja kujitambulisha na atakuwepo na ujumbe haswa kulingana na utoaji wa watawa kwa siku ya leo.
Asante sana ndugu mtangazaji, unaongea na mtumishi wa Mungu Furaha wa Ombe, askari mwepesi, kama kiongozi wa chumba cha wana wa Asafu, kama mshauri wa wana wa manabii katika sekta yetu ya Baraka hapa, ambao ni msimamizi sehemu ambapo pamefanyika sherehe ya kutoa watawa wetu kwa siku ya leo.
Ndio, ujumbe wako ni upi kulingana na utoaji wa watawa?
Mimi nimefungua kile kitabu cha Zaburi ya 133 ambapo pamesema, tazama jinsi mtangazaji, ni kama vile ombi kwa kundi letu la wana wa manabii, kwa sababu nimepata kinyongo, ni lazima niseme, ambao kimenisumbua kwenye moyo wangu kuona nime
Ndio ndugu mtazamaji wa WWM TV, kama jinsi tulivyoanza na hivi hasa tunaanza fikia kwenye ukingo wa matangazo yetu, labda nafikiri kwamba niko na kiongozi haswa atakuja kujitambulisha na atakuja kutoa neno la mwisho kulingana na kusanyiko ya leo ambapo ilihusisha haswa utoaji wa tawa kwa siku ya leo. Jambo mara nyingine.
Jambo sana ndugu mtangazaji,
Labda una ujumbe mkubwa kwa taifa ambayo inafuatilia zaidi sana matangazo ya WWM TV. Labda una ujumbe haswa kwa raia, naamini kwamba watu wote ulimwenguni kulingana na utoaji watawa kwa siku ya leo.
Asante sana ndugu mtangazaji wa WWM TV. Tuna kwanza nishukuru tu viongozi wetu wa ulimwengu, ndugu kiongozi wetu mwinjilisti John Almasi kwa huduma hii ya wana wa manabii ulimwenguni, na pia nishukuru ndugu Mama Esther mwinjilisti mkuu wa ulimwengu na msaidizi wake Ismail Bitomwa Moto aliyoko Kinshasa na kamati nzima ya wana wa manabii Kongo na teritwari ya Fizi. Basi tunatoa mkono wetu wa shukurani sana, tuendelee kushikamana mkono kwa mkono ili huduma hii iweze kuendelea hapa nchini Kongo ya kuhubiri na kukamilisha na kufundisha waombaji wote manabii katika kizazi hiki kipya cha siku za mwisho. Asante sana.
Ndio, nafikiri kwamba wakati mwingine WWM TV itakualika kwenye mazungumzo, utapokea wito wetu.
Ndio tuko tayari kualikwa na idara la mawasiliano ya WWM TV ikiwa watakuwa na la kuongea, kuhubiri, kufundisha na kuhojiana kwenye TV, tutakuwa tayari kwenda na kufika kwenye mtambo wetu wa redio ili tuweze kusema maneno mawili matatu kwa ajili ya huduma ya wana wa manabii ulimwenguni.
Ndiyo ndugu mtazamaji wa WWM TV, nafikiri kwamba ndiyo ndugu mtazamaji wa WWM TV, kama ilivyo ada, tukiwa katika rambirambi za kumalizia malizia swa matangazo yetu kwa siku ya leo. Niko na mwanamama aswa atajitambulisha, aswa atatoa furaha yake na neno lake la mwisho kulingana na utoaji wa tawa kwa siku ya leo.
Haya, mimi nashukuru Mungu kwa majina naita Dorcas Mlebinge Pendeza. Na furaha kubwa sana ndani ya moyo, sijui nimpe Mungu nini, bali namrudishia Mungu sifa, sijui niseme nini, afu niko naona tu niruke ruke tu, kwa sababu Mungu ni mwema. Asante bwana mtangazaji.
Labda kwa mama mwingine utajitambulisha, utoe furaha yako na neno lako la mwisho.
Na mimi kwa jina naitiwa Debora Ngena. Na mimi nafurahi sana katika huduma hii, tunatembea mzuri kwa amani ya Yesu. Amina.
Ndiyo ndugu mtazamaji wa WWM TV, nafikiri kwamba tumefika mwisho wa matangazo yetu. Acha kwanza nianze kumshukuru mwenzi wangu akiwa cameraman, anaitwa kwa jina la Simba Lambert. Mimi mtangazaji wako nite Patrick Simwanuke. Sina cha ziada, basi nitakutakia uendelee kufuatilia matangazo ya WWM TV. Bye.